Hamdani Omari Makame amesema jeshi la polisi visiwani Zanzibar limejipanga vizuri katika kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ya Zanzibar ili kuhakikisha zoezi la upigaji kura linafanyika kwa hali ya amani na utulivu. Akizungumzia hatua hiyo, Kamishna Makame amesema jeshi hilo litashirikiana na vikosi vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira ya amani na utulivu. Tuungane na mwandishi wetu Kuruthumu Ali kutoka Zanzibar kwa taarifa zaidi.
Wakati zikibaki siku tatu kuelekea uchaguzi mkuu 2015, Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar Hamdan Omar Makame anakutana na vyombo vya habari kuzungumzia mipango walioweza kujipanga kama jeshi la polisi katika kuimarisha hali ya amani na utulivu wakati wa uchaguzi mkuu. Hoja nyingine ni kuongeza nguvu ndani ya jeshi hilo.
Ndugu wananchi, fungu hili la 7 fungu dogo la pili linahalalisha kisheria kutumia askari wa aina nyingine ikibidi. Hivyo matishio ya watu kujikusanya makundi nje ya vituo vya kupigia kura ni moja kati ya hoja zitakazopelekea kubidi kutumika askari wa aina nyingine.
Hata hivyo, hakusita kutoa ufafanuzi juu ya watu kukaa mita 200 wakati wa kuhesabu kura.
Ni hoja ya kukaa nje ya masafa ya mita 200 wakati wa kuhesabu kura. Kifungu cha 79 kifungu kidogo cha kwanza kinasema cha sheria ya Zanzibar ya uchaguzi, hakuna mtu mwingine zaidi ya wafuatao watakaokuwepo katika kuhesabu kura. A, msimamizi wa kituo au msaidizi msimamizi wa kituo. B, mwenye kuhesabu. C, wakala wa upigaji kura au kuhesabu kura. D, mgombea. E, askari polisi na askari wa aina nyingine ikibidi kwa ajili ya kuweka usalama katika kituo cha upigaji kura. F, msimamizi wa uchaguzi au msaidizi wa uchaguzi. G, mjumbe wa tume au afisa uchaguzi. Na H, waangalizi walioruhusiwa kwa maandishi na tume.
Mwisho, onyo kali likatolewa kwa watu watakaobainika kutaka kufanya vurugu, fujo, hali kadhalika na uvunjifu wa amani.
Kuna mpango wa kuzuia watu katika maeneo wasiende kupiga kura au kuwanyang'anya vitambulisho vyao. Hii hatua ama itaanzia mtu kuzuiliwa nyumbani kwake au asimalize safari akiwa njiani au hata maeneo yale ya kupiga kura. Ikumbuke kwamba hili ni kosa kinyume na sheria na katiba ya nchi.
Katika kipindi hicho cha uchaguzi, Kamishna Makame amewataka wananchi wote kwa ujumla wasikubali kutumiwa na baadhi ya wanasiasa ambao wanajali maslahi yao binafsi badala ya maslahi ya utaifa na uzalendo, sambamba na kutoa wito maalum wa wananchi hao kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wanaowataka kwa amani na utulivu. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.